Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ana bikhair alhamdulillah. Ahlan fi darasati. Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Kama ilivyo kawaida nimewamisi sana wapendwa wafuatiliaji wa chaneli yangu ya Libe TZ inayofundisha lugha ya Kiarabu na mambo mengi kede kede. Tunasema hapa ni Appendix Arabic Quranic Verbs. Arabic Quranic Verbs ni vitenzi 500, yani ni vitenzi au matendo, maneno ya vitenzi yanayotokana na Qurani tukufu. Unapojifunza lugha ya Kiarabu, kwa kweli asilimia karibu 76 ya maneno yanayozungumzwa karibu kila siku ya Kiarabu, mengi yameandikwa pia katika Qurani. Ndio maana ni rahisi sana watu kusema unapoongea Kiarabu unaongea Qurani, au unaongea Qurani unapoongea Kiarabu. Kwa hiyo cha msingi ni hicho, kwa sababu Kiarabu kimetokana na mazingira ya tuseme Kiarabu ndio lugha asili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumbe huwezi kukwepa. Kama unajifunza Kiarabu utajua tu maneno pia, au unataka kuongea Kiarabu utajua tu maneno ambayo pia yanapatikana katika Qur'an, na utaweza kusoma pia Qur'an tukufu. Ni Libe TZ mubashara kabisa. Kwa hiyo hapa tunaona neno qala, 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 maana yake kuongea, to say, to say au said, yani alisema. Qala, hii sio kala, qala, yani alisema. Qala, alisema. Kwa hiyo mzizi wa neno hili ni qa, halafu kuna wa, halafu kuna lam. Neno la pili katika Kiarabu linalopatikana katika Qur'ani tukufu ni kana, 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 to be au was. Kana, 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 yani was. Aha, kwa hiyo mzizi wake kama kawaida ni ka, ka, soft ka, kuna wa, wa, halafu kuna na, na au nun, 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 nun. Neno la tatu au kitenzi cha tatu tunachokikuta katika Qur'an ni amana, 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 aini, aini, amana, sio amana, amana, amana. Kama vile shingo linataka kutoboka. Amana, to believe, kuamini, yani amin, amin. Kwa hiyo mzizi wake ni ain, ain, halafu kuna mim, mim, halafu kuna nun, kuna nun, kuna nun, sorry. Kwa hiyo amana, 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 hapa kuna alif, wrong alif, halafu kuna mim, ma, na. Kwa hiyo amana, maana yake to believe, kuamini, kuamini kwa Kiswahili, kuamini. Kitenzi cha nne ni alima, to know, kufahamu. Alima, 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 manake kufahamu. Alima. Na kwenye alima tunapata maneno mengine kama alim, alim, kujifunza, alama, alima, to know, kufahamu, alimu. Tunapata maneno mengi sana, taalamu, taalimu, kitu kama hicho, elimu. Kwa hiyo mizizi yake ni mitatu: ain, lam na mim. Kitenzi cha tano ni Jaala, jaala, jaala maana yake to make au kutengeneza. Jaala, jaala lahu, jaala, jaala la, yani Mungu alituumba au alitutengeneza. Jaala, jaala nesi, jaala nesa, Mungu alimuumba mwanadamu au alimtengeneza. Subscribe, share, comment. Kuna jaala, jaala. Haya ni maneno ya Kiarabu ambayo utayakuta kwenye Qur'ani tukufu. Afu naenda kwenye neno jingine kafara, kafara, kafara. Kafara maana yake ni kutoamini. Kafara, to disbelieve. Kafara, to disbelieve. Kafara, kafara, mtu fulani hakuamini au haamini. Kafara, to disbelieve, kutoamini. Kwa hiyo mizizi ni mitatu, kuna ka, fa, ra. Na kutokana na neno kafara tunapata neno kafiri. Kafiri, asiyeamini, kafiri. Ndio maana kwa Muislamu yeyote ambaye sio Muislamu ni kafiri. Subscribe. Kafara. Kwa hiyo Muislamu yeyote ambaye anamuona yeyote yule sio kwa Muislamu, yeye ni kafiri, kwa basi aamini kile anachokiamini basi. Lakini kila mmoja ana uhuru wa kuamini kile anachokiamini. Kwa hiyo subscribe, share, comment. Hautajifunza, hautaongea Kiarabu bila kufahamu maneno haya ambayo kwenye Qur'ani yanapatikana pia, yani ni sehemu ya kujifunza. Basi namba 7 tutakuwa tunaona maneno kumi kumi. Namba 7 ni ja, ja, to come. Ja ni kama njoo. Ja, ja au rejea. Ja, to come, njoo. Kwa hiyo kuna ja, g, g, jam. Hii hapa. Kuna I, kuna ya, long, long ya. Alafu kuna hamza. Ja, to come, ja, to come. Alafu kuna hamila, to do au to work. Hamila, to do au to work. Ha, sio ha, tuseme ni amila, amila, a, ain, amila, ain. Amila, to do or to work. Namba 9, yani nimesema amila ni to do au to work, kufanya kazi. Mizizi ya neno hili amila ni tumeona ni ain, mim na lam. Alafu kuna neno ata, ata to give, yani alimpa. Kiarabu, unapotaka kujifunza Kiarabu unaanza na past tense madi, halafu unakwenda mudario present tense. Kwa hiyo ata to give, ata to give, yani kumpa mtu, alimpa mtu. Muhammad ata kalamun ata kalama jadidan. Muhammad alimpatia au alitoa neno jipya. Kwa hiyo neno jingine ambalo tutaliona ni ra, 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 ra la mwisho la 10. Neno ra maana yake kuona, ra, ra kuona. Mzizi wake ni ra, kuna hamza, alafu kuna long ya. Kwa hiyo ra kuona, aliona, ra Aliona. Raa abi, baba yangu aliona. Raa abi, baba yangu aliona. Tungeweza kutungia sentensi raa au raa mudarisu, mwalimu aliona. Raa mudarisun, mwalimu aliona. Au unaweza kusema raa umi, mama aliona kwa wakati uliopita. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ana bikhair alhamdulillah. Subscribe, share, comment. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe, tuongee lugha ya Kiarabu. Haya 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 haya, inshallah sana takalam lughata arabiyata jayidan inshallah. Shukran lakum.